Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Kuna vitu humo ndani ya hiyo mistari nataka tuvichukue. Amen. Haya ni maneno ambayo hawaambiwi wapagani, wanaambiwa watu waliookoka. Sawa? Ukiona mahali popote wana address, wanazungumza mtu ambaye amefufuliwa pamoja na Kristo, amezikwa pamoja naye. Hapo hamzungumzii mpagani au wazungumzii wanadamu wote. Hapo wanawazungumzia tu wale waliookoka, waliookolewa. Kuna maneno kwenye Biblia yanawazungumzia watu wote na kuna maneno humo ndani yanazungumzia tu wale waliookoka. Amen. Okay. Sasa kwa maneno haya haikuwa maelezo yanayopatiwa watu wote. Yalikuwa yanazungumzwa kwa kanisa lililookolewa, watu waliookoka, kanisa la Kolosai. Sasa Paulo ameanzia mbali kidogo. Sisi tumechukua kuanzia mstari wa 8, lakini actually ili uweze kupata mantiki ni vizuri ukianzia mstari wa 5. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuuona utaratibu wenu na uthabiti wenu wa imani yenu katika Kristo. Now look at this man. Anasema sipo katika mwili, lakini nipo pamoja nanyi katika roho, nikiuona utaratibu wenu. Kumbuka hii ni barua, hayakuwa mahubiri. Hii ni barua ilikuwa imeandikwa kwao. Aliwaandikia watu barua. Amen. Anasema maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuuona utaratibu wenu wa uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Nipo katika roho katikati yenu. Kuna kitu ninakiona kwenye maisha yenu and I'm amazed about it. Nimekifurahia, ninakiona, nimekipenda. Anasema ninaufurahia na kuona utaratibu. Now, huyu jamaa sio kwamba anafurahia maombi. Huyu mtu wa Mungu sio kwamba anayafurahia maombi yao. Sio kwamba anafurahia sadaka zao. Sio kwamba anafurahia mahubiri yao. Huyu jamaa anafurahia utaratibu. Order. He is rejoicing at the order. Kwa hiyo fact ya kwamba wewe ni mtu wa kiroho haimaanishi uende bila utaratibu. Wewe kuwa mtu wa kiroho hakukufanyi ukose utaratibu. In fact, kuwa mtu wa kiroho you must pull out. Lazima utoe order, excellence ya hali ya juu. Hello?
Oh yes.
Mnanielewa?
Oh yes.
Mgeukie jirani yako mwambie kuwa mtu wa kiroho inakupasa kuwa na utaratibu wa hali ya juu ambao wengine watauona hata kwa namna ya rohoni. Order, high level of order. Paul here is not rejoicing about their prayer. He is not rejoicing about their prophecies. He is not rejoicing about the preaching. He is rejoicing about the order. Order. Utaratibu wa watu waliojiwekea, nidhamu waliojiwekea, order. Maisha yao hayaendeshi kiolela. Halo? Na nisikia anachokisema? Paulo anasema maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahia na kuona utaratibu wenu na uthabiti wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Utaratibu wenu, namna mnavyopangilia mambo yenu, mienendo yenu. We can literally see order. Sema utaratibu.
Taratibu.
Geukie jirani yako mwambie, mtu akija kwenye maisha yako atauona utaratibu? Akija nyumbani kwako atauona utaratibu au ataikuta chaos? Mtu akija hapa kanisani kwetu anaiona order? Sometimes in the back nilikuwa nakuwa mkali sana humu ndani kwa vitu visivyofanyika bila utaratibu. Sometimes vijana walikuwa wanielewi, wapendwa mlikuwa mnielewi, lakini I want to show you that verse. Order. Being a born again Christian is not an escape route of disorder. Kuwa mlokole au kuokoka sio ndio umepata chanzo cha kwenda bila utaratibu. Order must be observed. There must be observance of order. We must be people of order. Lazima mtu hata akiwa mgeni ajue kabisa hawa watu utaratibu wao uko hivi, wanafanyaga vitu vyao hivi. Tukisema jambo fulani linafanyika saa 4, lifanyike saa 4 hata kama mtu hayupo. Tukisema jambo fulani linafanyika saa 3, lifanyike saa 3. Order. These people were working with the schedules. Paulo ndio kiongozi, ndio muasisi wa hili kanisa. Hayupo, yupo gerezani by this time, anawaandikia watu barua. Anasema ingawa sipo kwa namna ya mwili, lakini hamjavuruga utaratibu. Na ufurahia utaratibu wenu mliojiwekea. I love the structure, the ideas, the order. How aggressive are you kwenye kuhakikisha order inafuatwa? Yaani mioyo yenu ina aggressiveness kiasi gani Tembea kwenye order. To walk in order is Christianity. Paulo anaandika barua, analiandikia kanisa la Wakolosai, anasema hivi, ingawa sipo kwa namna ya mwili, ingawa sipo kwa namna ya mwili, but I'm telling you, na ufurahia utaratibu wenu. Na tatizo la utaratibu linakuwa adapted. Mama, ukikosa utaratibu nyumbani, watoto hawawezi kufuata. Baba, ukikosa utaratibu nyumbani, watoto hawawezi kufuata. Kwa utaratibu hauko kwa watoto, usiwalazimishe watoto kufuata utaratibu ikiwa wewe mama au wewe baba haunaga utaratibu. Order. Hello? Imagine a spiritual guy. He is writing about order. I thought they were just supposed to be led by the Spirit of God. Mimi nilikuwa nadhania walitakiwa tu waongozwe na Roho wa Mungu. No, Paulo anasema hivi, utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu. Ameanza na utaratibu, hajaanza na uthabiti wa imani. Ameanza na utaratibu. Utaratibu. Kwako wewe, chumba chako, ikiwa wewe ni kijana single, whether umeolewa au haujaolewa, single lady or single man, unaingia chumbani kwako. Can we find order? Is there order in your room? Chumba chako unacholala kuna order? Na mpaka uje uamshe utandike kitanda chako, upangilie nguo zako. Order. Ofisini kwako, are you following orders? Unafuata taratibu zinazotakiwa? Faili hili liliambiwa likae mahali fulani, limekaa? Uliambiwa upeleke ripoti fulani saa fulani, umepeleka? Ngeukie jirani yako, mwambie utaratibu unaufuata. I'm telling you, moja ya vitu vinavyosababisha walokole wanadharauliwa mitaani ni kwa sababu hawajuagi utaratibu. They don't know order. They don't know order. Hawajui mkubwa ni nani, hawajui mdogo ni nani. Kwa sababu tu wenyewe wanajiona wameokoka, basi wanafanya tu vitu wanavyojisikia. Huo ni upuuzi. Ni ujinga, na wala sidhani utafanikiwa kwa namna hiyo. Jiambie mwenyewe order. Jipige pige kifua, sema hivi, hivi mimi nafuata utaratibu? Sikiliza Paulo anachosema. Maana ijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja. Yaani jamaa ana feel utaratibu wao from the spiritual realm. Yaani kutokea rohoni ana feel how orderly these people are. Maana nijapokuwa sipo kwa namna ya mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa namna ya roho, nikifurahi na kuuona. Yupo kwa namna ya roho lakini anauona. He can feel it. He can see it from the spirit. Anauona utaratibu. Hayupo kwa namna ya mwili lakini anauona utaratibu. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe watu wakikuangalia wanauona utaratibu? Au unafanya tu vitu kiolela holela? Wanauona utaratibu kwenye maisha yako? Does people see order? Watu wakija kwenye organization yako wanaiona order? Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia humu ndani hata wanaofanya biashara, tengenezeni mazingira ya kufuata taratibu za serikali. You will work comfortably. Utafanya kazi zako comfortably. Lipeni kodi. Kama unafanya biashara lipa kodi. Mbona mmetengeneza utaratibu mzuri tu? Hata hawa wanaosema hivi mimi biashara yangu mtaji wake 20,000, wametengeneza na utaratibu. Kachukua kitambulisho cha umachinga. Mbona utaratibu upo wazi? Kama wanakusumbua wao kwenye maofisi huko, kuna ngazi za kuziona. Taratibu, order. Mafanikio mengine hatuyaoni sio kwa sababu Mungu au shetani wametupinga. Ni kwa sababu tu tumekwenda kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, Paulo anasema hivi, nafurahia kwa kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu. A place where there is no order, there is no faith. Oh Jesus. They work hand in hand. Sehemu ambayo hakuna order, hakuna imani. Sehemu ambayo hakuna order, hakuna imani. Kwa sababu sehemu yenye order, sehemu yenye utaratibu, sehemu yenye order, they will know the ranks. Sehemu yenye order utayaona maendeleo. Sehemu yenye order utaona zile ranks, madaraja. Watu wanajua kabisa when a pastor speaks, when God speaks, when a man of God speaks and my action. Sehemu ambayo hakuna utaratibu, hawajui kwamba hapa amezungumza pastor, hapa amezungumza kiongozi, kwa hawajui tunafuata saa ngapi, tunachukua hatua gani, because there is no order. And because there is no order, people, they don't take actions of faith. You don't know who is talking to you. Hujui anayeongea na wewe ni nani, na ana imani, ana hilo neno alilozungumza na wewe, hiyo knowledge alionayo, hujui knowledge alionayo ni knowledge ya level gani, ameitoa wapi, amezungumza kwa namna gani. Hallelujah. Kwa sababu tu uko naye mtaani au unaweza kum-access, doesn't mean you can just take for granted his word.
Baadhi ya makanisa au taratibu za watu wa makanisa ya kwenye dini zao huko, mtu anakaa na kiongozi wake wa dini, wanakunywa naye pombe. Mnanisikia naweza kusema? Mtu anagonga pombe na paroko wake kirahisi tu, lakini bado paroko akimpa order, he follows. That's why those people are successful. Ndio maana hawa jamaa wamefanikiwa. Ndio maana mnaona wanafanikiwa kila siku. Because they know a little thing called order. Wanajua tu kitu kadogo kanaitwa order. Lakini leo hii huku kwenye makanisa ya kilokole, mlokole anaweza akapewa agizo na mchungaji wake, akapewa ushauri wa kawaida tu na mchungaji wake, asiufuate. And then they expect to succeed. Never. Never. Utaratibu wa kimungu uko hivi: mkubwa anambariki mdogo, au mdogo anabarikiwa na mkubwa. Imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania hiyo. The lesser is blessed by the greater. That's the order. Manake anything you follow, any direction you follow, any proper direction you follow from the senior will bring you a blessing. Hello? Hello? Soma tena huo mstari. Inawezekana wengine ndio wanatusikia saa hizi. Soma tena.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili.
Wakolosai, maombi yetu yanatoka mstari Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8, lakini nimetaka tuanzie mstari wa 5 ili ujue huyu jamaa mpaka anayasema yale aliyokuwa anayasema ametoka nayo wapi. Halo?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mstari wa 5.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Manake mahali ambapo hakunaga utaratibu, hakunaga uthabiti wa imani. They work hand in hand. Ukiona imani yako ina shake, ukiona huna imani ya kupokea, ukiona huna imani au imani yako sio strong enough, then kuna mahali wewe umevuruga utaratibu. Kwa sababu anayetakiwa kukupa imani ni Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Biblia inasema watasikieje wasipohubiriwa, na watahubirije wasipopelekwa? Kwa maana yake wewe ili uweze kusikia au wewe ili uweze kupokea imani lazima usikie. Na ili uweze kusikia lazima uhubiriwe. Biblia inasema watasikiaje wasipohubiriwa?
Yes.
Now imagine you ignore the words of your preacher. Where is faith? Fikiri kila preaching ulio ignore, kila instruction, fikiri kila maelekezo uliyoyapuuzia. Kwa sababu kupuuza sio lazima uniambie hivi, nakupuuza wewe pastor. No. How do you take actions to the words that I tell you? Fikiri ni walokole wangapi wachungaji wao wanawaambia kaanzishe biashara, kafanye hiki, nenda utafanikiwa, and they don't do. They just want prayer. Nataka tu mtumishi, mimi ukiniombea tu nimefanikiwa. No, people don't prosper from prayer. They prosper from instruction. Daudi anasema maagizo yako yamenifanya kuwa wiser. Mtaani nafanikiwa because I'm wise, and I'm wise because of your instruction. We are wise because of instruction. And it is wise, I mean, it is wise person. Only wise person will win any battle. Vita watu hawashindi kwa sababu ya nguvu. Vita watu wanashinda kwa sababu ya wisdom, hekima. Unaweza ukawa na silaha nyingi. Biblia inasema kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Mhubiri anasema hivi, anamzungumzia mtu anasema hivi, kuna mtu mmoja aliisaidia nchi kutoka kwenye vita, taifa lake likatoka kwenye vita kwa sababu ya hekima yake. We win war Because of wisdom. We win wars because of wisdom. It is wisdom that makes us win war. Ni hekima ndio inatufanya tushinde vita. Na hekima inapatikana kutoka kwenye maelekezo, instruction. Instruction. And instruction are gotten out from the preaching. And preaching are gotten out from the preacher. And the preacher is brought to you by God. Listen to this. Yeremia 3:15 anasema, nitawapa ninyi wachungaji. Sio watakao waombea. Nitawapa ninyi wachungaji watakao walisha ninyi kwa maarifa na ufahamu. Meaning what you need from a pastor is knowledge and understanding. Maarifa na ufahamu. Unajua hata haya maombi tunayoomba, ndani ya haya maombi there is instruction. Ndani ya haya maombi tunayoomba tangu tumeanza siku ya kwanza, ndani ya haya maombi there are a lot of information. Yani kuna ma information, kuna mataarifa kibayo yanatokea kwenye hayo ma revelation. Unajua kama wewe ni mhudhuriaji wa Life Chapel, wewe umemsikiliza Pastor Tony all this time, you will grasp his mind. Utakuwa umekamata akili yake, umekamata tu hekima yake, umekamata ground, umekamata foundation ya kwamba the intention of this preacher, mahali anakotaka huyu jamaa nielekee ni pale. So I will work to achieve there. Lakini kuna watu wanaingia na kutoka kwenye mahubiri haya, kwenye kanisa hili, kwenye ibada hii, kwenye mafundisho haya, wanaingia na kutoka and they don't know our target. Hawajui target yetu ni nini. You must grasp a target of a preacher. Ndio maana hata ukienda vyuo vikuu, kila unapoanza, unajua kwa watu wengine hawana tabia nzuri ya kufuata maelekezo kwa sababu hawajapata nafasi ya exposure. Unajua exposure inamfanya pia mtu anadharau maelekezo. Lakini sehemu yoyote ambayo watu wana exposure, wana mafanikio ya kawaida tu, ya kawaida tu. Kuna watu wengine mimi naona kabisa the way wanavyo argue na instruction, unajua kabisa huyu level yake exposure ni ndogo. Level yake exposure ni ndogo. Hajui sana. Yaani huyu akili yake imebandwa Morogoro tu peke yake, hajafika sehemu nyingine yote. Huyu amebandwa Kasanga peke yake. Ndio maana unaona haoni, yani haoni. Jana nilikuwa nazungumza na mke wangu kitu fulani, akanitia hekima moja hivi. Akasema hivi, Biblia ni kweli imesema hivi. Oh Jesus. Let me share a little wisdom with you. Ajionavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Lakini mtu, sasa mama akaanza kuniambia, ananiambia lakini mtu hawezi kujiona nafsini mwake kama hajaonyeshwa. Mpaka wewe unajiona ulivyo ni kwa sababu kuna namna umeonyeshwa. It is true. Ajionavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. But there are those contributors of what you see. Mazingira yako yana determine unavyojiona. Now be careful yale unayoonyeshwa kila siku, kwa sababu kila siku unapokuja hapa, kazi yangu mimi kama mchungaji wako, kazi yangu mimi ni kukuonyesha picha halisi ya wewe jinsi ulivyo, kwa sababu ni Mungu ndo ana picha ya wewe ulivyo.
Oh, yes.
Mama yako mzazi hana hiyo picha, baba yako hana, Jehova anayo hiyo picha. Kwa sababu Yese angekuwa ana picha ya Daudi jinsi alivyo, asingempeleka kule nyikani kuchunga kondoo. Kwa sababu kama una picha ya mtoto wako anakuja kuwa mfalme, ungemwacha awe exposed kwa simba na dubu. Biblia inasema simba, mtoto mdogo anachunga kondoo peke yake porini. Daudi anatoa story, anasema alikuja simba nikamrarua, alikuja dubu nikamrarua. It was like a nice story, ni kama story nzuri hivi, but what if simba angemtafuna? Na kaka zake wakubwa wako nyumbani, amemtuma mtoto wake akachunge kondoo peke yake. Simba amekuja, dubu amekuja, and you don't see Yese akielezea hiyo story. Daudi alikaa nayo moyoni kimya.
Because there is a way. Yese hakujua Daudi amebeba nini, lakini Jehova Ojabara. Jehova alijua Daudi amebeba nini, na Jehova hakumwambia Yese, mama yako hajaambiwa na Mungu hicho ai. Look at Rebecca. Rebecca mama yake ya Yakobo na Esau. Amebeba mimba. Alafu mimba inasumbua. Badala ya kuomba uponyaji, angalia maneno yule mwanamke kwenye maombi yake. Hakumwambia Mungu niponye. Alimwambia Mungu ni nini hiki? Soma verse zile kwenye kitabu cha Mwanzo. Hakumwambia hey Jehova naomba uniponye. Aliuliza ni nini hiki? Why? Instruction. Instruction. You don't just need healing. Instruction. Rebecca anasema, najua tuko kwenye mfungo and you need to pray, but I said from the beginning, I feel like teaching today. Nasikia kufundisha kabla hatujaomba, because even your prayer must be instructive prayer.
Oh yes.
Prayer that are coming out of instruction, they bring results. Msikilize Rebecca. Rebecca anasema Mungu ni nini hiki? Mungu akamwambia don't worry. Kwa sababu angekazana kusema hivi, Baba naomba uponyaji, asingepata prophecy ya Yakobo ni nani, ya Esau ni nani. Prophecy ya Yakobo haikuja wakati ameshazaliwa. Prophecy ya Yakobo ilikuja akiwa tumboni. Mama yake anauliza baba ni nini? Anamuuliza Mungu ni nini hiki? Mungu anamwambia hivi, mataifa mawili yanapigana tumboni mwako na taifa dogo litamtawala mkubwa. Prophecy done. Na baada ya pale, baada ya ile prophecy, humuoni Rachel akilalamika tena tumbo kwamba ni nini hiki? Kwa sababu tumbo lilikuwa linasumbua, mimba ilikuwa inasumbua tu ili mama apate prophecy. Swali ni hili, hicho kinachokusumbua wewe umekitafutia instruction?
Oh yes. Oh yes.
Kwa sababu wewe unaweza ukawa unahangaika, unatafuta hela, kumbe Mungu ana kitu anataka kukuelekeza ambako ndio katakutoa daima. That's why you need a prophecy. That's why you need instructor. Ndio maana unahitaji mwalimu. Ukienda kwenye vyuo, kila instructor akija mbele yako kufundisha, kabla hajaanza kufundisha topic ya kwanza, anatoa kitu kinaitwa course outline. Halafu anakuelekeza intention ya hii course, kwamba mwisho wa hii course ni nini, kinaitwa course outcome. When you are coming to Life Chapel International every single day, do you know the outcome? Unajua outcome ya hizi courses unazo attend hapa Life Chapel? Because you will know the outcome of the course from the many words of the preacher. Kwenye maneno mengi ya huyu mhubiri, you will always, always listen what he is saying. Kuna intention anaisema, kuna kitu kimeujaza moyo wake huyu mhubiri. Kila tukio, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kwenye unabii wake, iwe ni kwenye kufundisha kwake, iwe ni kwenye hata akiwa anamwombea mgonjwa, kuna kakitu ana force, kuna kakitu anakalenga, kuna jambo fulani analisema. Out of many preaching of Pastor Tony, out of many instructions of Pastor Tony, what do you see? Kwa sababu what you see is what you get. As far as your eyes can see, the Lord has given to you.
Oh yes.
Kwenye maneno mengi ya mchungaji, what do you see? Kwa sababu kutoka kwenye maneno mengi ya huyu pastor, then you get the picture. Unapata picha yako. Na ukishaipata picha yako, then the Bible says, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kazi yangu mimi ni kukusaidia kujiona. Halo? Sasa ni ngumu kujiona kutoka kwenye maneno ya preacher kama wewe hujui kufuata utaratibu, hujui order, huna nidhamu ya kawaida tu. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakolosai 2:5, anasema hivi, ingawa sipo kwa namna ya mwili, nipo na nyinyi kwa namna ya roho, lakini nafurahi na kuona utaratibu wenu, utaratibu wenu, utaratibu wenu. The man is rejoicing for the order.
There is an order in that church of Colossians ambayo inamfanya Paulo anasema, yeah, this is the church of example. I pray in the name of Jesus.
Oh yes.
Watu wa mwilini na watu wa rohoni wakija Life Chapel International wauone huo utaratibu.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Wakija kwenye maisha yako waone maisha yaliyo na utaratibu.
Yes. Amen. Amen.
Yaone order, order ionekane kwako.
Yes. Yes.
I say order ionekane kwako.
Amen. Amen.
Sema watu watauona utaratibu maishani mwangu.
Watu wataona utaratibu maishani mwangu.
Vitu vitakuwa vimepangiliwa.
Vitu vitakuwa vimepangiliwa.
Sitafanya mambo kiolela.
Sitafanya mambo kiholela.
Sema sitafanya mambo kiolela.
Sitafanya mambo kiholela.
Sitajibeba kiolela.
Sitajibeba kiholela.
Maisha yangu yamejaa utaratibu.
Maisha yangu yamejaa utaratibu.
People know where to find you, what, when. Sio huyu jamaa ana utaratibu, yani utamkuta Kasanga, utamkuta Dumila, utamkuta Mbeya, utamkuta wapi. Yani yupo yupo tu, yupo yupo, yupo yupo tu na umeokoka. Anasema, nimekuja kidogo bwana wapendwa kuwatembelea kidogo, unajua sina issue za kufanya. Order. Order. Your life should have order. There should be arrangement of your life. Nidhamu ya hali ya juu. Order. Order comes out of a personal discipline. Geukie jirani yako mwambie order. Hello. Hello. Mbona mseme hapo maisha yenu yamevurugwa nini? Sema order. Order. There must be order in your life. Lazima maisha yako yawe na utaratibu, yawe na utaratibu, yawe na utaratibu. Mtu aliye na maisha na utaratibu atapokea mume au mke kulingana na ile order alivyoipangilia. Unajua ni saa gani ya kuzaa? Okay, nisiende huko msije mkakasirika. Yani you know order. Kwa sababu mtu aliyekosa order anafyatua tu kiolela, hajui kwamba huyu mtoto huyu nemzaa anahitaji akili ya mama iliyo timamu ya kumlea kwanza. Mbili, huyu mtoto nitakayemzaa anahitaji kula na kunywa. Huyu mtoto nitakayemzaa anahitaji shule. Now kabla hujafyatua katoto duniani, order. Kwa sababu umaskini mwingine sio kwa sababu kuna mapepo au laana za ukoo, ni kwa sababu tu kuna utaratibu haujafuatwa.
Oh yes.
Kuzaa nje ya ndoa sio laana. Nisikilize. Kila mtoto aliyezaliwa whether ndani ya ndoa au nje ya ndoa ni baraka. Mtoto yote duniani ni baraka. Lakini kuzaa nje ya ndoa ni kukosa tu taratibu. Usinune sasa na kusaidia hapo. Geukia jirani kwambie ndo tusikilize hivyo hivyo. Sio laana. Sio laana kabisa, kabisa. Kila kiumbe kilichozaliwa na Mungu ni baraka. Na huyo mtoto ana future. Unanielewa? Lakini changamoto ya kutengeneza future ambayo haiko kwenye order is a challenge. Is a real challenge. Order must be observed. Lazima kuwe na utaratibu kwenye maisha yako ambao hata kama tayari ulishakosea usirudie hilo kosa. Kaa kwa namna ambayo unajua kabisa hapa nacheza kwa step, akili zangu zikae timamu. Nimeshazaa huyu mtoto, hasa nitengeneze mazingira huyu mtoto aishi, huyu mtoto aione future. Order. Kwa sababu bila hivyo utakuwa mama mpumbavu mwenye kutawanyika tawanyika barabarani, wanakutandika mimba nyingine huko barabarani. Unaanza kutafuta msaada, naombeni mnisaidie jamani, naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Sio kwamba wewe huna akili, sio kwamba wewe huwezi kuwa na hela, sio kwamba huwezi kuwa tajiri, sio kwamba wewe huna